Hapa nina maini yangu ambayo nitaoshea na maziwa. Unaweza ukatumia vinegar, unaweza ukatumia chumvi, unaweza ukatumia ndimu ama limau, choice ni yako. Nitatumia nyanya tatu ambazo nitazikata alafu nitazisaga kwenye blender. Napenda sana kusaga nyanya zangu wakati napika mchuzi wa rosti. Mahitaji mengine ni pilipili moja, Maggi cube ya aina yoyote, nitaitumia pilipili manga, hiyo ni bizari nzima na gram masala. Nitahitaji vitunguu viwili, pilipili hoho, tomato paste, ndimu moja, tangawizi na kitunguu swaumu. Kama mnavyoona hapo nakata vitunguu vyangu, na ukitaka mchuzi wa rosti mzuri, vitunguu maji ni muhimu sana. Chukua vitunguu saumu na tangawizi, nitatia chumvi, alafu nitatwanga kwenye kinu kama mnavyoona. Nitachukua maini yetu ambayo tayari nishayaosha na maji. Nitachukua kile kitunguu saumu nitatia kwenye maini, na mtaona kwamba sitotia kitunguu saumu chote, nitaacha kidogo kwa ajili ya mchuzi wa baadaye ama rosti letu. Na kutia kitunguu saumu kwenye maini inafanya yani iwe na ladha nzuri na harufu yote ikatike. Mimi huwa napenda kuchemsha maini yangu kabla sijayatia kwenye rosti. Kuna watu wengine hawapendi kufanya hivi, lakini it's really up to you. Mimi nishazoea kuchemsha maini na napenda flavor, napenda taste nikichemsha kwanza. Maini nitatia hiyo pilipili manga yote, nitatia gram masala nusu ambayo baadaye nusu nitakuja kuitumia baadaye, na nitatia Maggi cube nusu. Hakikisha nachanganya vizuri ili viungo vyote viingie kwenye maini, na this ina taste nzuri sana. Kwa mahitaji yote nitaweka kwenye description box, kwa hiyo kama umemiss chochote unaweza ukaangalia kwenye description box. Maini yangu yakianza kuchemka, nitaweka sufuria nyingine ambalo nitaanza kutengeneza rosti langu, na kwenye sufuria nitatia mafuta, nitasubiria yapashike moto, halafu nitatia vitunguu vyetu. Wakati mafuta yanapata moto, nitageuza geuza maini yangu, na tunataka maini yawive kwa dakika 10 tu, sio muda mrefu, kwa sababu maini hayachukui muda kuiva. Naweka vitunguu vyetu ili nianze kuvikaanga, na hapa maini yetu sijayatia maji. Kama mnavyoona maini yanakuwa yanatengeneza maji yake wenyewe. Nitatia maji kidogo baadaye ili nipate supu fulani ambayo niitie kwenye rosti. Nitakaanga vitunguu vyangu mpaka viwe vya brown, lakini sivitaki viwe vya brown sana kama vya biriani. Nataka viwe katikati ya brown na transparent, kwa hiyo hapo katikati sitaki viwe vya brown sana. Baada ya dakika kama 7 nitaangalia maini yangu na maini yangu yashawiva, lakini kama nilivyosema nitaongeza maji kidogo kwenye maini ili nipate supu. Vitunguu vikianza kuwa na rangi ya transparent, nitaweka bizari nyembamba, na bizari nyembamba inaleta ladha nzuri na inaleta harufu nzuri kwenye mchuzi. Ukitaka unaweza ukatwanga, lakini mimi sitotwanga, nitaitia hivyo hivyo. Nitahakikisha naikoroga vizuri ama naichanganya vizuri kwenye vitunguu vyetu.
Nitaendelea kukoroga ili vitunguu vyetu visigande kwenye sufuria, na wakati huo huo maini yangu yashakuwa tayari, nitaweka pembeni ili nije kuyaweka baadaye kwenye rosti. Vitunguu vyangu vimeanza kupiga rangi ambayo naitaka. Nitaweka ile gram masala ambayo nilikuwa nimeweka kando. Vitunguu vyangu tayari vishaiva, nitatia ile ginger garlic ambayo nilikuwa nimeibakisha, na hii inaitia sasa hivi kwa sababu ukiitia mwanzo itaganda kwenye sufuria na itaanza kuungua. Kwa hiyo this is the perfect time ambayo utaiweka. Pia nitatia tomato paste, na tomato paste ukitia muda huu inakuwa ina ladha nzuri na inakuwa ina mchuzi wako unatoka mzuri sana. Nitakoroga vizuri tomato paste yetu, alafu nitaweka na maji kidogo ili tomato paste isigande kwenye sufuria. Baada ya hapo nitaweka nyanya zetu ambazo tumezisaga, zile tatu ambazo tumezisaga mwanzo. Nitakoroga vizuri uchanganyike vizuri, na nitaongeza maji kidogo ili nyanya ziwive. Alafu nitaweka na ile kipande chetu cha maji ambacho tulikuwa tumekibakisha. Nitaweka na pilipili kwa ajili ya harufu na kwa ajili ya ladha. Nitafunika vizuri ili mchanganyiko wetu uive vizuri na nyanya zetu ziive. Baada ya dakika kadhaa nyanya zetu zimeanza kuchemka na nitakoroga ili sigande kwenye sufuria. Nyanya tayari ishawiva, nitaweka ile maini ambayo tulikuwa tumeweka pembeni. Tutachanganya vizuri kwenye hiyo rosti. At this point mchuzi wetu ulikuwa unanukia vizuri sana. Kwa sababu ushachanganya kila kitu pamoja, muda huu ungependa kuonja chumvi, na mimi mchuzi wangu niliuonja nikauona niongeze chumvi kidogo, na nimeongeza nikakoroga. Kwa hiyo na wewe utaangalia mchuzi wako na utaangalia kama una chumvi ama hauna. Kama hauna utaongeza, kama ipo sawa utaacha. Unavyoona mchuzi wetu umechemka, na nitaufunika kwa dakika kadhaa. Nitafunua, nitachanganya ili niweke ndimu. Hapo nitaweka ndimu na nitaweka na zile pilipili hoho, na mchuzi wetu tayari. Lakini napenda sana kuweka pilipili hoho mwishoni kwa sababu zina harufu nzuri na pia hutaki ziwive sana.
Mi nikiwa napika huwa sina vipimo ama sipimi, naeka tu vitu. Mchuzi huu nimepika kwa ajili ya watu watatu. Kwa hiyo kama wewe familia yako ni kubwa, unaweza ukaongeza vitu. Kama mnavyoona mchuzi wetu ushakuwa tayari, nitawepua na nitaweka kwenye serving dish yoyote. Umeona rosti rosti, ila kwenye kamera rangi yake haionekani vizuri. Asante kwa kuangalia video yangu. Kama hujasubscribe, naomba usubscribe.